Na neno la Isaya 48 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Isaya 48 17 mpaka 18. Na Isaya 48:17 inasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Laiti ungalisikiliza amri zangu. Hapo ndio jana tulikaa sana, kwamba nguvu ya faida au nguvu ya kupata faida katika utoaji ipo katika utii wa neno la Mungu. Biblia inatuambia laiti ungalisikiliza, laiti ungalisikiliza amri zangu, laiti ungelitii amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji. Kama ungetii, amani yako ingekuwa kama mto wa maji. Si unajua mto wa maji unatiririka tu, haukaukiwi, hakuna kukaukiwa. Yaani saa zote unatoa chemchem za maji, saa zote unabubujisha maji, saa zote unamimina maji. Hakuna kusema saa hizi hali ni mbaya kiuchumi. Yaani wakati wote wenzako wanasema hali ni mbaya, kwako mto wa maji unateremka namna hii. Laiti ungelisikiliza amri zangu. Na amri za Mungu haziko nje ya neno lake. Amina, watu wa Mungu. Laiti ungelisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Bahari mshawahi kusikia imekauka? Sasa kwa nini tunakaukiwa? Kuna wakati mwingine tunakaukiwa hata katika maombi. Unaanza kuomba hata dakika 5 haziishi, unashangaa huendi tena, huna cha kuendelea nacho. Kwa sababu gani? Inawezekana kuna mahali umeenda kinyume kabisa na sheria au amri za Mungu. Lakini anasema laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Halafu inasema mstari wa 19, tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga. Aha, kumbe mimi nikisikiliza, kumbe mimi nikitii, nikatembea katika kusudi la Mungu, katika neno la Mungu sawa sawa, mpaka na watoto wangu wanatembea kwenye mbaraka. Kwa maana hiyo basi, kama leo mimi ninapitia changamoto nzito ngumu, kuna namna wazazi wangu hawakutii sauti ya Mungu. Kuna namna wazazi wangu hawakusikiliza amri za Mungu. Mungu anasema msiwe na miungu mingine, lakini wazazi wangu, mababu zangu wanatembea na kutii miungu mingine. Kwa hiyo waliyafanya wao, wanayafanya wao, lakini mpaka kwangu hali inakuwa sio nzuri. Anasema tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu. Unajua kuna koo zingine majina yameshafutwa. Hata uzao unazuiliwa. Unashangaa mmezaliwa watu watatu afu hakuna mwenye mtoto. Alafu mwisho wa yote wote mnaondoka, jina limefutwa hilo, halipo tena. Chanzo ni nini? Yumkini kuna ambao hawakutaka kusikiliza amri za Mungu, hawakutaka kutembea katika amri za Mungu. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingelikuwa kama mto wa maji. Kuna watu tu hatuna amani kwa sababu yumkini tulikosea, hatukutii sheria za Mungu, tulizini. Tulipozini katokea bahati mbaya au bahati nzuri, kapata mtoto au kampa mtoto wa watu ujauzito, amani inaishia hapo. Amani inaishia hapo. Hata kama ulikuwa na mbio zinaishia hapo. Ukitamka hiyo dhambi kila mtu anakunja sura. Mimi huwa sielewi jamani.
Ungiane tu. Kwa hiyo kuna mibaraka mingine tumeipoteza kwa sababu hatumshukuru Mungu hata kile kidogo anachokupatia. Usiposhukuru kwa machache, hata ukipewa mengi hautashukuru. Lakini kuna mahali tumemwimbia Mungu, mbaraka umefungwa kwetu. Lakini kuna mahali aina ya mbegu tunayoitoa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini ninakuwa mzito kwenye kumtolea Mungu sadaka? Nitakuwa mwepesi sana kwenye kuomba. Nitakuwa mwepesi sana kwenye mambo mengine, kuimba na nini. Lakini niambie habari ya kutoa sadaka, kuna upinzani usiokuwa wa kawaida. Moja ya jawabu, familia tulizotoka, koo tulizotoka, ama chanzo cha yote ni dhambi zetu tulizofanya huko nyuma. Walifanya waliotangulia au tumefanya sisi wenyewe. Misingi ya familia zetu. Amina, watu wa Mungu. Misingi ya familia zetu. Misingi ya Amen. Hebu tufungue Zaburi ya 143. Alafu tutasoma mstari wa 3. Biblia inasema, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umesituka. Maana adui ameifuatia nafsi yangu. Mchawi hapambani na huu mwili, anapambana na nafsi iliyobeba baraka. Nafsi ni kibebeo cha roho. Amen. Kwa hiyo kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Mwili umebeba nafsi iliyobeba roho. Roho ya Mungu imetunzwa ndani ya nafsi. Roho ambayo imebeba mbaraka wa kwako, imebeba hatima ya kwako. Kwa hiyo Biblia hapa imeniambia, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza. Hata tukikuimbia mapambio, toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Mbona tuimbi jamani? Toa ndugu ulicho nacho wewe, Bwana anakuona. Sijui kama unauelewa huo wimbo. Tutaimba pambio hapa jamani, toa ndugu, toa ndugu, Mungu anakuona mpaka rohoni mwako, mpaka moyoni mwako. Hata tukiimba huyo mtu hatoi sadaka, na akitoa atatoa chenji chenji zile ndogo ndogo, kwa sababu nafsi yake ilishakamatwa ikawekwa mahali penye giza. Amen. Na leo mimi sifundishi, natoa tu maelekezo. Lengo langu kubwa ni kupambana na wale ambao nafsi zao zimefunikwa mahali. Sio kitu chepesi. Na jana si nilitangaza? Nilipotangaza nikashangaa, usiku nasikia mtu anatembea namna hii. Kwa. Sasa najiuliza, huyu anayeingia ndani huku sisi tumelala saa hizi ni nani? Ghafla namuona mwanaume, na bahati nzuri nimemuona mpaka sura nimemjua. Hapo anafika anataka kukaa kitandani. Nikamsema, he, yaani uje ukae mpaka kitandani? Shida ni nini? Kwa nini unakuja kuwafungua watu wetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuja kuwafungua watu wetu? Kwa nini unataka kuwatoa mahali tumewaweka? Haleluya. Mafanikio ya mtu yanaanzia ndani. Penzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya kama vile roho yako. Sasa roho iko ndani ya nafsi, adui hawezi kuifikia. Na ndio maana ukitaka kujua, fuatilia jinsi Ayubu alivyoteseka.
Roho yake. Kwa hiyo adui anachopambana ni kupambana na kile kibebeo cha roho, nafsi. Haleluya! Adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu. Hauwezi kutupwa chini uzima wako kama nafsi yako haijashikiliwa.